Bwana anataka watu wanaoweza kukaa tayari. Sio mimi ndio nasema, ni neno ndio linasema kwamba mujiweke tayari, ujiweke tayari kwa ajili ya saa ile na siku ile ambayo Bwana atakuja. Ile siku ambayo watu hawadhani, ile saa watu ambao hawatarajii, ndio Bwana anakuja. Na itakuwa ni siku au ni saa iliyo ya hatari. Ni hatari kwa walioamini, maana Mungu hazungumzi na wasioamini. Yesu hazungumzi na wasioamini. Yesu anazungumza na wanaoamini ili wakae tayari. Na ni kwa sababu ni watu ambao ni mawakili, na ni mawakili wanaotarajiwa kuwa ni mawakili waaminifu, si wa mawakili wasio waaminifu. Wakili mwaminifu atasimama katika kile ambacho ndicho kinachohitajiwa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakayokusaidia ni imani yako ulionayo katika Yesu Kristo. Imani yako ulionayo katika Yesu Kristo. Haiwezekani kwamba imani yako iwe legelege na hiki alichosema Yesu kikapata nafasi ndani yako. Lakini imani yako ikiwa imani imara ndani yako, utajua hili neno ya kwamba hili neno linakuhusu, hili neno linakungoja. Maana haitakiwi siku usiyodhani, haitakiwi saa usiyoijua Bwana akujilie. Inatakiwa ya kwamba yamkini kunazo alert, kunayo viashiria, viashiria ambavyo vitakupelekea kusema kwamba hata kama nilikuwa nimelegea hapa, hata kama hapa sikuwa nafanya vizuri, niko tayari kurekebisha, niko tayari kufanya sawa na impendezavyo Bwana. Maana utayari unapewa kwamba hata kama nguo yako hujavaa vizuri, uweze kuvaa nguo yako vizuri. Kama vazi lako la wokovu haliko mahali pake, mtu wa Mungu ujue kuweka vazi lako la wokovu likae mahali pake, ili saa isiyodhaniwa, wakati wengine wanaendelea, wakati wengine wanaburudika, wewe umekaa tayari, umekaa tayari. Unakaa tayari kwa sababu gani? Unakaa tayari ili kwamba Bwana atakapopiga parapanda, parapanda ya malaika mkuu itakapopigwa, hiyo parapanda itasikika katika moyo wako. Haijalishi ulikuwa umelala, lakini wakati umelala utasikia ndani ya Roho Mtakatifu tarumbeta inalia, tarumbeta inapigwa, na ndani yako unasikia unaamshwa katika Roho Mtakatifu. Unaamshwa ili iweje? Unaamshwa ili umlaki Bwana, umlaki Bwana mawinguni. Wakati wengine wanaendelea na starehe zao, wanaendelea na shughuli zao, utakuwa umetwaliwa, utakuwa umechakuliwa, umepeleka kuwa na Bwana hewani, umepelekwa kukaa na Bwana hewani, na watakatifu wote ambao wamekuwa waaminifu kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Wanatakiwa watu waaminifu ambao leo hii wanaweza kusimama nafasi ya mawakili. Unaweza ukasimama nafasi ya wakili bila kujalisha mtu mwingine anakuonaje, anakufikiriaje, lakini usimame wakili mwaminifu. Maana mwakili mwaminifu siku zote huyo ndiye anayepewa kazi nzuri ya kufanya, huyo ndiye anayepewa kazi ya malipo mazuri. Wakili mwaminifu ndiye ambaye ana wateja hata kwa namna ya maisha haya tulio nayo. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa Mungu, Yesu alipozungumza hili jambo lilimletea Petro kuwaza, inatuhusu sisi tu au inawahusu na wengine? Inatuhusu sisi tu au inawahusu na wengine? Unaweza kuwa kwenye nyumba na hiyo nyumba ina watu, Lakini kama wewe ndiye mwaminifu, kama ndiye wakili, Mungu anataka aone uaminifu wako. Aone uaminifu wako katika hali yako nzima ya kujiandaa. Ujiandae. Ujiandae. Maisha yako yawe na kujiandaa. Iwe ni mama, iwe ni kijana, jiandae. Ujiandae. Usikae tu ukajisikia kwamba niko hivi nilivyo, ni kijana, ni mama, nina hiki, ni baba, ninajitosheleza kwa hili, kwa lile. No, hapana. Uwe tayari, uwe tayari. Unaweza ukanisikiliza mtu wa Mungu, unaweza ukawa unanisikiliza mtu wa Mungu, lakini neno la Mungu linawataka wale walio mawakili waaminifu wawe watu ambao ni waaminifu, mawakili waaminifu, wawe na utayari. Uwe na utayari. Unajua utayari wako kwa Mungu uko moyoni mwake, uko moyoni mwako, uko ndani yako. Utayari wako kwa Mungu, utayari wako kwa kazi ya Mungu, utayari wako kwa ajili ya watu ambao Mungu amekupa. Maana leo hii unaweza kusema sina watu nilio nao, niliopewa. Mungu hakukuita ili usiwe na watu. Mungu amekuita ili uwe na watu. Watu wako wapi? Watu wako kule baharini. Baharini ni wapi? Ni ulimwenguni. Wako watu ambao kazi yako ni kazi yako ya kwenda kuwavuna, ni kazi yako ya kwenda kuwavua, ni kazi yako ya kwenda kupeleka habari za matumaini katika mioyo yao na roho zao, katika fahamu zao. Inaweza ukawa uko ndani ya nyumba isiyo na matumaini. Kama uko mtu wa Mungu, jua ya kwamba Yesu aliyekupa matumaini, Yesu yuko hapo kuzungumza na huyo mtu, apokee matumaini ndani ya moyo wake, apokee matumaini katika mawazo yake, maana inawezekana ameenda mbali. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Petro alitaka kuliweka hili kwamba linawahusu na watu wengine, maana ndio Petro aliona hili nalo linawahusu na watu wengine waliokuwa wamemfuata Yesu. Maana unajua Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi tu. Walikuwa wanamfuata Yesu watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ukitaka uende vizuri hata katika nyumba hii ya kukusanyika, ukitaka uende vizuri, usiende kwa kuangalia watu wengine. Usiende kwa kuangalia watu wengine. Nenda kwa kuangalia uaminifu wako anaotaka Mungu aone kwako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usiangalie kazi ya Mungu kwa sura za watu wengine. Usiangalie kazi ya Mungu kwa sura za watu wengine. Wengine wamekungua, wengine wamezamishwa na mambo mengine yasiyostahili, wengine wamekata tamaa, wengine ni walegevu tu. Ukaenda kwa kuangalia watu walegevu. Na unajua watu walikuwa wanamfuata Yesu na wanafunzi wake walimuona Yesu katika mengi. Walimuona Yesu katika mengi. Walikuwa wanamuona Yesu katika kuponya. Walimuona Yesu katika miujiza. Yesu alikuwa akiwalisha watu vya chakula kwa jinsi ambavyo mwanadamu mwingine asingeweza. Ndio maana Yesu ana uthubutu wa kusema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu ambaye amesikia nikinena habari za ufalme wa Mungu? Ni nani basi ambaye ameona nikitenda miujiza asiyotenda mtu mwingine?
Ni nani basi ambaye ameona nikiponya magonjwa ambayo hakuna aliyeponya? Kama umeokoka leo, hupaswi kusukumwa juu ya kumfuata Yesu. Kama umeokoka leo, hupaswi kusukumwa juu ya kumfuata Yesu. Oh, mtu wa Mungu, ndani yako usikie msukumo ndani yako, usikie msukumo ndani yako unakusukuma kumfuata Yesu. Amesema neno gani juu ya maisha yako? Yesu amesema nini ambacho leo ungetamani kufika uweze kukifanya, hata kama hukuweza kukifanya, lakini una msukumo ya kwamba yamkini nifike mahali niwe na uwezo wa kufanya kile ambacho Yesu ananitaka nifanye. Sio unasukumwa, sio ni wa kuambiwa siku zote. Unanisikia? Unanisikia? Haleluya, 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 haleluya! Pigia Yesu Kristo makofi. Hupaswi kusukumwa katika njia hii, hupaswi kusukumwa, maana siku ile ulipookoka ni sawa na gari ambayo imepigwa starter na ikawaka moto na iko tayari, ikiwekwa gia iko tayari kuchukua hatua. Tena siku hizi kuna gari za auto.